Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe milele, hallelujah. Yale umetenda mama yashangaza dunia. Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Umetupa amani, umetupa ulinzi, usifiwe milele, hallelujah. Music. Usifiwe milele, hallelujah. Usifiwe daima, hallelujah. Umetupa amani, umetupa uzima, usifiwe milele, hallelujah. Hallelujah. Oh, umetupa uzima, umetupa ulinzi, twakuinua e Baba, hallelujah. Weka vigelegele kwa Yesu. Tunamrejeshea Mungu wetu wa mwanzilishi shukurani kwa uzima ambao ametupa. Wapi makofi na vigelegele? Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, mimi nataka nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, mimi nataka mwa Bwana. Amenipa uzima, amenipa amani, nataka nikae na Bwana. Oh, kuna uzima, kuna uzima, kuna uzima. Oh, kuna amani, kuna amani, kuna amani. Oh, kuna amani, kuna amani, kuna amani.
Amen.
Amen.
Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu,
He says tribulation and anguish upon every human soul that committed sin, the Jew first and the Gentile too.
Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila nafsi,
But glory and honor and peace to
kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
everyone who worketh good, the Jew first and the Gentile too, because there's no respect of persons with God.
Maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no respect of persons with God.
Kwa Mungu hakuna upendeleo.
To God, there's no favoritism.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu hakuna upendeleo.
To God, no favoritism.
Uko salama kweli, Hakuna hata mafua inakushika, lakini uko dhambini.
You are saved truly, There's no fever coming unto you, but you are in sin.
Mungu hana upendeleo, ni mvumilivu, anakungoja angao umwamini Bwana Yesu,
God is no respect of persons. He's long-suffering. He's waiting for you. At least to believe in the Lord Jesus.
ujaliwe toba ya kumrudia yeye.
Be enabled the repentance to return unto him.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwa anakungoja naye anajua kuvumilia.
That is waiting for you.
Mungu yafanana kama haoni.
And he knows persevering. It sounds like he's not seeing.
Amen.
Amen.
Lakini neno lake alilonena hili halipiti bila kutimia.
But his word is said will never go without coming to happen.
Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu.
He says tribulation and anguish upon every human soul that committed sin.
Tena utukufu na heshima na amani kwa kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema,
Again, glory and honor and peace to every human soul that worketh good,
kwa Myunani na Myahudi.
to the Jew and the Gentile, because God is no respect of persons.
Maana Mungu hana upendeleo. Haleluya!
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Anakungoja, anakuuliza waenda wapi huko?
He's waiting for you. He's asking you, where are you going there?
Wewe unaenda tu.
You are just taking your way and moving on.
Maonyo haya yote usikizi haya.
All these warnings you don't listen unto.
Sema ndio kazi yao wao.
You say, that is their work ministering.
Tulisikia mangapi?
How much have we heard?
Hiyo ndio kazi yao wahubiri, kunena tu.
That is their work. Preachers are speaking that way.
Ni kazi yetu na ni kazi yetu.
Okay, it is our work truly.
Na hatutaiacha.
And we never forsake it.
Amen.
Amen.
Ni kazi yetu wahubiri na hatutaiacha
It is our assignment and we'll never forsake as preachers.
kabisa, hatutaiacha.
Truly, we'll never forsake it.
Mimi siiachi.
I'll never forsake it.
Niache kuonya na kufundisha.
I forsake warning and teaching.
Hata ukachoka, mbona anarudia?
Even if you are tired, why is it returning?
Choka wewe, mimi sichoki.
You be tired, I won't be tired.
Mwingine anasema mbona anarudia?
One says, why? He's repeating.
Kuna kama wewe hujaliwa kusikia, mwingine hajasikia.
If you're unable to hear, someone else has not heard.
Kama umejaliwa kupokea, Roho anaona kuna mwingine hajajaliwa kupokea, na Mungu anamtakia kupona, Mungu anamtakia kufaulu.
If you're unable to receive, the Spirit is saying one is not yet ready. And God wants him to be healed.